AM Online TV.
Na hizi ni habari za kimataifa. Walowezi wa Kiyahudi wamevamia kijiji cha Jit kilichoko Ukingo wa Magharibi usiku wa kuamkia Agosti 16 mwaka 2024. Walirusha mawe na mabomu ya petroli, wakachoma moto nyumba na magari. Wizara ya Afya ya Palestina imeripoti kwamba kijana mmoja wa miaka 20 ameuawa katika shambulio hilo na wengine wamejeruhiwa kifuani. Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limesema kuwa linachunguza tukio hilo na limemtia mbaroni raia mmoja wa Israel. Viongozi wa Israel wamekemea shambulio hilo na kuahidi kuwa kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema waliohusika na vitendo hivyo vya uhalifu watakamatwa na kushtakiwa. IDF imesema vikosi vyake vilitumwa kijijini mara moja baada ya kupokea taarifa za vurugu, wakipiga risasi hewani ili kutawanya umati. Uchunguzi wa pamoja umeanzishwa na IDF, shirika la usalama la Israel, Shin Bet na polisi wa Israel. Marekani imelaani mashambulio na kusisitiza kuwa mamlaka za Israel lazima zichukue hatua kulinda jamii zote na kuwajibisha wahusika. Wapalestina mara kwa mara wamelaani majeshi ya usalama ya Israel kwa kuruhusu makundi ya walowezi wenye vurugu kushambulia vijiji vyao. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu OCHA imeripoti kuwa zaidi ya mashambulio 1000 dhidi ya walowezi wa Kipalestina yamefanyika tangu Oktoba mwaka jana, yakiwemo 107 iliyosababisha vifo na majeruhi. Umoja wa Ulaya EU na Uingereza wameweka vikwazo dhidi ya baadhi ya viongozi wa walowezi na vituo vya walowezi kutokana na kiwango cha vurugu kilichoongezeka. Hii ni AM Online TV.
AM Online TV.